And may God bless you because and uplift your life, elevate you to another angle. Maana uko na bibi ambaye yeye anamcha Mungu and he speaks the intervention of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana mimi ni mimi. Do you have, and I don't know why, that if you have that potential to rebuke the devil, unakaa na devil. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Nataka kuambia kana kwamba Mungu akikupa nguvu na kipawa ndani yako, hautakuwa na mtu wa kupatia support. But nikiona hii pande hii nasema wacha Mungu aitwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I prayed mpaka kwa plot watu wakatoka wakafungua milango wakapata lugha ninayonena labda haieleweki, lakini naomba. Wakarudi kwa manyumba wakafunga milango zao. Na wacha niwaambie, I do pray, I do go to church nikiwa nyumbani, lakini sio Nairobi. Lakini nilipomaliza tukaongea na ndugu, nikasema nitakuja mahali hapo. Wakati ninaabiria gari nikiwa pale Ambassador, napanda gari ya kuja huku, I saw God communicating to me about restoration. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And when this brother of mine anasimama hapa naongea mambo ya restoration, I knew that God was preparing me to something. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I saw people lamenting about their health. I saw people talking about what the locusts have taken in their life. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani anajua nzige? Nzige ni mnyama mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nzige ni mnyama ambaye akiingia katika shamba lako, nzige atakula, hautabaki na kitu, utaishi maisha ya shida, maana nzige amechukua chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akipata miti yoyote ya green, unakuambia hautabaki na kitu. And I want to tell you that today nzige amechukua maisha yako, amekula maisha yako, amegandamiza maisha yako, lakini Mungu katika urejeshi in the book of Joel chapter 2 verse 25 to 26 anakuambia atarejesha yale nzige amekula kwa miaka, atarudisha na ataleta restoration katika maisha yako. Hiyo ni ugonjwa, hiyo ni shida, hiyo ni pesa zako walichukua wakapeleka katika nyoka, wakapeleka katika uchawi, wakapeleka katika uganga, wakapeleka katika maroho 666.
Amen.
Nataka kuambia kwamba God is here speaking in the book of Joel chapter 2 verse 25 to 26 kwamba anaenda kuleta restoration.
Amen.
Ndoa yako umeilia sana, ukasema haiwezekani, maana nzige ule mchawi akaingia katika maisha yako, ukampa pesa, akaona kwamba hawa wawili wataendelea, watakuwa watu wakubwa, akakuja kutawanyisha. I am speaking today, there is restoration in the book of Joel chapter 25 to 26.
Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Praise the living God. Praise the living God. Praise the living God.
Amen.
God is speaking to you. Kwani mnalia kwamba magonjwa imejaa, vita imejaa, mambo ni mateso tu, vita zimekuwa mingi, magonjwa yale ambayo yaponi. Mkienda katika hospitali ugonjwa ionekane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pesa mmeuza mashamba, mmetoa michango, lakini yote haijawezekana. Tunaposoma na wewe in the book of Jeremiah chapter 30 to 17, verse 17 inatuambia kwamba God is promising to bring restoration ambayo haitakuwa ya haina kimo, itakuwa ya mwisho.
Yes.
Magonjwa hayo, vita hivyo, michango hizo, in the book of Jeremiah chapter 30 verse 17, Mungu analeta mabadiliko. Mungu analeta uponyaji.
Amen. Amen.
Mungu analeta uponyaji.
Amen.
Mungu analeta uponyaji.
Amen.
Mungu analeta uponyaji. Mungu analeta uponyaji.
Amen.
Mungu analeta uponyaji.
Amen. Amen.
Roho hiyo ya magonjwa ambayo ni kubwa kwenu, roho hiyo ambayo inawakula, roho hiyo ambayo imeleta pesa zenu kuisha, na kuambia in the book of Jeremiah chapter 30 verse 17, restoration imeingia. Restoration iko. Restoration Mungu ameleta.
Hey.
Restoration sasa iko.
Hey.
Katika familia yenu mmedharauliwa. The shame is above the level. Akatala fulani boma tena fulani kwa Kijaluo, kaboma ka fulani kanaitwa namna gani? Yeah?
Dalamor.
B C G Kijaluo vizuri. Yeah, there is that situation where you find that boma lenu wakisema mtu anaweza toka ama mtu anaweza simama mbele za watu akanena jambo akaongea kitu, yote inakuwa tu ni kejeli.
Dalang'och. Dalang'och.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nakuambia wewe ambao umekutana na mimi leo, the one who have met Amos today, the shame imetoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Can you tell your brother, can you tell your sister kwamba shame imeisha leo?
Shame imeisha leo.
Shame imeisha leo. Shame imeisha leo. Wewe ndugu unayo labda sita kuiongea. The shame will remain to you. The shame will remain in your family. The shame will remain. I want to tell you, Mungu anapendezwa unapo confess. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Mungu ni Mungu wa ajabu. Anatuambia katika maandiko is God of jealousy. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile wewe uko na ile jealousy, pia yeye Mungu yupo namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuambia kwamba mimi ni yule ambaye hata tukisema saa hii ama tunapoongea, ukisema katika hiyo familia, we are 8 and my brother knows. But out of that family, I'm the one who have gone beyond in terms of education. And it's labda yeye anaweza jua leo, sijui kama anajua that hizo miaka zote nilipoishi kwao ujombani, nikisoma nilikuwa najisomesha. Bwana Yesu asifiwe sana. I don't know if you know, because people used to ask me, kwani wewe unalipiwa na nani? Shosho yangu alikuwa over 90 years. Bwana Yesu asifiwe sana. So angetoa hapo pesa anilipie, ilikuwa ngumu, si ndio? Tulikuwa na cousin naye miwa ilikuwa inakatwa, labda yeye alikuwa anajua vile mambo ilikuwa inaenda. Mimi sijui. Lakini nakuambia God had decided that in our family will bring restoration through me. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nataka kuambia, if God brought restoration through Amos, He will bring restoration through you. He will bring restoration through you.
Yes.
He will change your family through you.
Yes.
He will change your family through you.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi umesoma kiwango gani, haijalishi umepitia mapito gani, haijalishi ni vita gani unapitia, haijalishi ni madharau gani, haijalishi ni hali gani ama ni kazi gani unafanya.
Yes.
God is going to change your life. God is going to change your name. God is going to change your title.
Yes.
God is going to change your picture. God is going to change your name. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina lako linaenda kubadilika. Na sisemi yangu, bali nasema maneno yaliyo katika kitabu cha Isaya 61:7. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaenda kuleta mabadiliko, anaenda kubadilisha jina lako kwa miaka na mikaka, maana ameona ile shame, maana ameona ile madharau, maana ameona vile vita, maana hata mtu wa kwenu ati baba namu kuimia fulana abole au kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kwa fulani kuna mtu Bwana wanaweza ongea nini hao? Hawa ni watu wa hai. Nataka kuambia, I want to prophesy, I want to speak to someone today that God is going to change your life.
Amen.
God is going to change your name.
Amen.
God is going to change your family.
Yes.
God is going to change whatever that was manipulated by the human being.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God is going to elevate your name. God is going to elevate your family.
Yes.
God is going to elevate your work. God is going to elevate your job.
Yes.
God is going to elevate everything.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ. We must believe that si sisi tunatenda, bali ni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ufupi tu, mtu anisomee kitabu cha Joeli 2:5-26. Joel 2 verse 5 to 26. Tuone kweli kuna mahali nzige wamekula maisha yako, kuna mahali nzige wameandama maisha yako mpaka unakosa kujielewa, mpaka unashindwa pesa zilienda wapi, mpaka unashindwa mambo ilibadilikia wapi. Nzige hao ni ule mchawi, nzige wale ni ule ndugu yako, ni ule dada wako, ni ule jirani yako ambaye hakupendi, anakuendea kwa uchawi, anakuendea kwa uganga, lakini kupitia Joeli 2:25 hadi 20 hadi 26 Mungu anasema anaenda kutoa hayo na alete urejeshi. Nipate msomaji.
Biblia inasema kitabu cha Joeli mlango wa pili mstari wa 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. 26 Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnajua katika maisha yenu kuna nzige amekula. Mnajiuliza maswali mkishangaa kulitokea wapi? Vita vya maisha vilitokea wapi? Ukakosa zile pesa ulikuwa unapata, maisha yako ikarudi chini. Ilikuwa ndoa ya dhamana, ilikuwa ndoa ya furaha, ilikuwa ni kazi ya furaha, lakini ikabadilika ikawa ni vita, ikabadilika ikawa ni majonzi, ikabadilika ikawa ni separation. I want to tell you today kwamba nzige huyo leo tunamuondoa, leo tunabadilisha kupitia kwa Joeli 2:25 hadi 26.
Yes. Yes. Yes.
Mungu anasema kwamba zile walikula kupitia kwa nzige, kupitia kwa wachawi, kupitia kwa majini, leo anabadilisha, leo analeta restoration, leo analeta restoration.
Yes. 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 Yes.
Walidhani wamemaliza, lakini Mungu anakuhakikishia kwamba restoration ambayo analeta itakuwa na miaka na mikaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakula chakula kwa wingi, kutajaa vitu mpaka wenyewe watakufa kwa sababu ya shock, kwa sababu ya depression. Maana walikuwa wamedhani wametenda, maana walidhani wameseparate, maana walifikiria wameharibu, lakini Mungu ametuletea restoration leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mabadiliko imekuja, ndoa hizo zimekuwa restored, vile vita vimekuwa vimeondolewa na ndoa imerudi tena, kazi zimerudi tena, pesa zimerudi tena, hela zimerudi tena, hela zimerudi tena, hela zimerudi tena, hela zimerudi tena.
Amen. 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 Amen.
Kwenu mme spend a lot of money going for medication, mmefanya michango, mmeweka WhatsApp, mama yako amekuwa mgonjwa, ndugu yako amekuwa mgonjwa, dada yako amekuwa mgonjwa, hamjui inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hataki ujue inatoka wapi, bali anakuambia sasa leo analeta restoration. Baba leo anakuletea restoration, dada leo anakuletea restoration. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nipate kwa ufupi Yeremia mstari wa 30:17.